Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kumteua Mheshimiwa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Na kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto hataki mtu ambaye atakuwa anamcontrol akili, na Rais William Ruto anataka mtu ambaye akitoa maagizo huyo mtu atafuata maagizo hayo mara moja. Kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye ameweza kubanduliwa mamlakani kwa sababu alikuwa anamkosoa Rais William Ruto akisema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Ruto alikuwa anafanya vibaya na Rigathi Gachagua alikuwa anamkosoa, na ndio maana Rigathi Gachagua ameweza kung'olewa mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rigathi Gachagua amefichua kwamba Rais William Ruto baada tu ya kuweza kumteua Kindiki kama naibu wa rais, basi ataweza kumlazimisha yule ambaye ni Mheshimiwa Kindiki aweze kutia saini barua ya kuweza kujiuzulu. Iwapo ataweza kumkosoa Rais William Ruto, basi Kindiki ataweza kuondolewa mamlakani tena. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hatua ya bunge la Seneti na bunge la kitaifa ya kuweza kumng'oa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo tayari Rais William Ruto aliweza kumteua Mheshimiwa Kithure Kindiki kuweza kuchukua nafasi yake, lakini tuliweza kushuhudia kwamba wale ambao ni mawakili upande wa Rigathi Gachagua waliweza kuwasilisha kesi mahakamani, kesi ya kupinga uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Kesi hiyo inatarajiwa kuweza kusikilizwa tarehe 22 ikiwa itaweza kuamuliwa ama vilevile ikiwa itaweza kupingwa, basi huenda ikawa vigumu kwa Kindiki kuweza kuapishwa mara moja. Lakini wengi wanasema kwamba tayari Rigathi Gachagua ameenda nyumbani kwa sababu madai ambayo ameweza kuibua yote kwamba aliweza kuwekewa chakula chenye sumu, basi hayo yanaashiria kwamba sasa uhusiano baina ya Ruto na Rigathi Gachagua tayari umeharibika zaidi.